Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Desiderius John Mipata, mbunge wa Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hifadhi ya msitu wa Kalambo River ulihifadhiwa rasmi kwa kupitia tangazo la serikali namba 105 la mwaka 1957. Msitu huo upo katika wilaya ya Kalambo Nkasi na Nkasi mkoani Rukwa na una jumla ya hekta 41,958. Hifadhi hii imekuwa na umuhimu wa kipekee kwa uhifadhi wa viumbe hai na vyenye umuhimu wa kipekee wakiwemo tembo. Aidha, hifadhi ina umuhimu mkubwa katika kutoa huduma za kiikolojia kama maji. Maji haya ni muhimu kwa matumizi ya wananchi wa eneo hilo, pia kwa ajili ya maporomoko ya Kalambo ambayo ni ya pili kwa urefu mita 240 barani Afrika baada ya yale ya Victoria iliyopo Zimbabwe. Aidha, maporomoko ya Kalambo yana upekee kwa kuwa ni moja ya vivutio muhimu ambavyo vinaendelezwa kuchangia ukuaji wa uchumi kupitia sekta katika mikoa ya Rukwa na Katavi. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2017, Waziri wa Maliasili na Utalii alitembelea hifadhi ya Kalambo na baadaye vijiji vya Kisapa ili kusikiliza maombi yao ya uhitaji wa ardhi. Katika mkutano huo wananchi, Mheshimiwa Waziri aliagiza TFS kushirikiana na halmashauri kufanya upimaji na tathmini ya maeneo yanayolimwa na kutoa taarifa ya mapendekezo ya hatua stahiki zitakazochukuliwa. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo hayo, TFS kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ilifanya survey na kubaini kuwa maeneo mengi ya vijiji hivyo yamo ndani ya hifadhi ya misitu. Katika kushughulikia changamoto ya migogoro hiyo, Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya wizara 8 kisekta kushughulikia migogoro baina ya wananchi na hifadhi. Mojawapo ya maeneo yanayofanyiwa kazi na kamati hiyo ni pamoja na ombi la kuongezewa ardhi kwa wananchi wa vijiji vya Kisapa na King'ombe. Taarifa ya kamati imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kupata maelekezo. Naomba Mheshimiwa mbunge avute subira wakati tunasubiri maelekezo ya serikali.
Mheshimiwa muuliza swali, uliza swali la nyongeza, mbunge wa Nkasi Kusini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na maswali mawili yanaongeza. Kwanza nishukuru sana majibu mazuri ya serikali. Niombe tu utekelezaji uwe wa haraka kwa sababu msimu wa mvua karibu unafika. Katika operation zao mbalimbali watu wa Ruamfi maliasili wa Ruamfi Game Reserve wamekuwa wakiwafunguza wananchi usiku kwenye vijiji vya King'ombe, kwenye vijiji vya Ngundwe, Mlalambo, Kizumbi na Lupata. Je, utaratibu waweze kubadilika ili operesheni zao wafanye mchana ambako sheria zifuate taratibu zake? Swali la pili, alipofanya ziara Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Kigwangalla wilayani kwetu, aliahidi kutoa bati katika kijiji cha China katika ujenzi wao wa bati. Je, bati zitatolewa lini?
Kwa kuwa Mheshimiwa Kigwangalla yupo, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, wanasema uliahidi bati huko. Ngoja ajibu mwenyewe.
Nashukuru, naomba nijibu hili la bati la kwanza, atajibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Ninaomba niwasiliane na Mheshimiwa mbunge baada ya bunge hili kuisha ili tuweze kuona hatua stahiki za kuchukuliwa ili ahadi hiyo iweze kutekelezwa mara moja.
Asante sana. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la kwanza la nyongeza la Mheshimiwa Mipata kama ifuatavyo. Kwanza, nimhakikishie kwamba kama kuna askari wetu wa wanyamapori badala ya kufanya operation mchana anakwenda usiku kufungua nyumba za watu, anafanya makosa. Na maelekezo ambayo nayatoa hapa ni kwamba operation hizo zifanyike mchana na zisifanyike usiku kwa mujibu wa sheria.
Asante sana Mheshimiwa Mipata, majibu yako umeshayapata. Tumalizie na maliasili alafu tutamalizia lile swali la mambo ya ndani ya nchi. Kwa hiyo nimuite Mheshimiwa Dalali Kafumu tafadhali, mbunge wa Igunga.
Mbunge anauliza, je, ni lini serikali italitenga na kulipima eneo la hifadhi ya Wembere hususan katika maeneo ya kata hizo kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi? Swali hilo linaendelea kujibiwa na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine John Kanyasu.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa pori tengefu la Wembere, serikali inakusudia kubadilisha hadhi ya pori hili kuwa pori la akiba. Katika zoezi hili, alama za mipaka ya hifadhi ya maeneo yanayopakana zitapitiwa na kuhakikiwa upya. Mheshimiwa Spika, aidha mipango ya matumizi bora ya ardhi kufanyika maeneo ya vijiji na usimamiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Wizara yangu iko tayari kushirikiana na mamlaka hizi na wadau wengine pale itakapohitajika. Mheshimiwa Spika, mbuga ya Wembere ina ukubwa wa kilomita 8784 na ilitambuliwa kisheria kuwa pori tengefu kwa tangazo la serikali namba 269 la mwaka 74. Pori linapakana katika mikoa ya Singida, wilaya Manyoni, Tabora, wilaya Igunga na Sikonge na Uyui. Mheshimiwa Spika, pori tengefu la Wembere ni ardhi oevu chepechepe ambayo ni muhimu kitaifa na kimataifa kwa kuwa ni chanzo cha maji, dakio na chujio la maji la ziwa Kitangiri na Eyasi. Pori hili ni mazalia ya ushoroba wa wanyamapori ambao ni kiunganishi pekee cha mfumo wa ekolojia ya hifadhi ya taifa ya Ruaha na Serengeti. Mapori ya akiba ya Rungwa, Kizigo, Muhezi na Ugala. Aidha, pori ni makazi ya mazalia ya ndege wahamao ambapo kwa mwaka 2001 utafiti wa kimataifa ulibaini uwepo wa zaidi ya ndege spishi 12 walio hatarini kutoweka. Kwa sasa pori hili linatumika kwa uwindaji wa kitalii na utalii wa picha, ambapo fedha inayopatikana hutumika kwa ajili ya uboreshaji huduma za jamii za halmashauri husika.
Mheshimiwa Kafumu, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Napenda nimshukuru naibu waziri kwa majibu yake. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kama nilivyosema kwenye swali la msingi, Isakamaliwa, Mbutu, Igunga, Nguvu Moja, Lugubu, Itumba na Igoweko kwenye wilaya ya Igunga zimo ndani ya mbuga ya Wembere, na mimi nilizaliwa na kukulia humo. Sasa na kuna migogoro mikubwa sana ya wafugaji, wakulima pamoja na mbuga hiyo. Nataka niulize swali la kwanza, kwa nini ile kamati ya mawaziri iliyokuwa imeagizwa na Mheshimiwa Rais kupitia maeneo ya namna hii ili kutafuta suluhisho haikufika Igunga? Swali la pili, lini serikali itapima eneo hili kupunguza maeneo ambayo yamekosa sifa kuwapa wananchi, lakini maeneo ambayo yanahitaji kuhifadhi kama alivyoeleza umuhimu wake yaendelee kutumika?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Constantine Kanyasu, Naibu Waziri Maliasili na Utalii, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Peter Dalali, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa akifuatilia kwa makini sana utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais kuhusu maeneo yote yenye migogoro na ambayo wananchi tayari wamekwisha anza kuyatumia lakini yamepoteza hadhi ya kuhifadhi. Na kwa ujumla wake pamoja na wabunge wengine, taarifa hii kama nilivyojibu kwenye swali la Mheshimiwa Mipata iko mezani kwa Mheshimiwa Rais na tunasubiri maelekezo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kujibu swali lake la kwanza, kamati ilipewa mwezi mmoja kuwa imekamilisha taarifa ya nchi nzima, na kwa kweli haikuweza kuzunguka nchi nzima kufikia maeneo yote, lakini kwa kutumia mfumo wa serikali ambayo ipo kila sehemu kupitia wakurugenzi wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kamati ilipokea maeneo yote yenye malalamiko ya nchi nzima. Kwa nachoweza kumhakikishia Mheshimiwa mbunge ni kwamba eneo hili pamoja na kamati kutokufika katika eneo hilo limo ndani ya mjadala ambao tuliuendesha katika kamati ya mawaziri wanane, na majibu yatakapotoka litakuwa pamoja na eneo hili. Lakini swali lake la pili, Ni lini serikali itaondoa maeneo ambayo yamepoteza hadhi ya uhifadhi? Mheshimiwa Spika, yako maeneo mengi nchi nzima yenye hali kama hii, na ndiyo ambayo sasa hivi yamevamiwa na wananchi, na tumeelekezwa na serikali kuangalia kama yamepoteza hadhi tupendekeze kuyaachia ili wananchi waweze kuyatumia. Pamoja na swali lake la kwanza, tunasubiri maelekezo ya kamati ambayo Mheshimiwa Rais aliunda. Nakushukuru sana.
Asante sana. Sasa tunarudi swali la wizara. Oh, majibu ya nyongeza Mheshimiwa Waziri tafadhali. Sikuwa nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Dr. Kafumu ambaye katika nyakati tofauti tofauti amewaleta wazee kutoka katika kata zilizoathirika, na mimi binafsi nimeonana nao na kuwapa ahadi kwamba maombi yao yamefika mahala mwafaka na tutayashughulikia. Na ili kuongezea kwenye majibu mazuri aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Spika, ni kwamba katika mchakato wa kuchora ramani upya ya pori tengefu la Wembere ili kulipandisha hadhi sehemu yake kuwa pori la akiba, tutazingatia maombi ya wananchi wa ambazo zimetajwa. Eneo la pori la akiba litakalobaki litakuwa dogo zaidi kuliko hili la square kilomita zaidi ya 8,000 lililopo sasa, na lengo haswa ni kubakisha walau eneo dogo ambalo litakuwa intact na ambalo tutalilinda ipasavyo kwa ajili ya faida za kiuhifadhi na hiyo connectivity kati ya hifadhi zilizopo kusini na hifadhi ambazo ziko upande wa kaskazini. Na maombi ya wananchi yatazingatiwa, na kwa hivyo eneo ambalo wanaweza kulitumia kwa kufuga, kwa kilimo na kwa makazi litabaki kwa wananchi na wataishi kwa uhalali kuliko ilivyo sasa wananyanyasika.